Leo upo tena na mimi Dr. Kelvin kutoka Ulipo Tupo Agrovet Center na Ulipo Tupo Farm. Leo nitapenda nikufundishe au nikupe siri ya ufugaji wa kunenepesha mifugo yako kiurahisi na kwa haraka upate matokeo mazuri. Wafugaji wengi unakuta anafuga lakini mifugo yake inakuwa haijanenepa. Akitaka kuuza nyama unakuta unamchinja nguruwe unapata kilo ndogo, nguruwe ana miezi mingi, kilo zinatoka chache, au ng'ombe wako mkubwa ila amekonda hajanenepa. Sasa ni vitu gani tufanye ili tupate ng'ombe walio wanene au nguruwe walio wanene? Kitu cha kwanza kabisa ili umnenepeshe mfugo wako, nitazingatia sana au nitapenda leo tusispecify mifugo mitatu ambao ni nguruwe, mbuzi pamoja na ng'ombe. Ni vitu ambavyo tunavitumia sana na vina soko. Kitu cha kwanza kabisa katika kunenepesha mifugo yako, kitu cha kwanza unatakiwa uwe na eneo. Uwezo ukanenepesha mfugo wako hauna eneo. Kitu cha kwanza uwe na eneo. Ninapozungumzia eneo, ninamaanisha kwamba uwe na mabanda yako mazuri. Uwezo ukanenepesha mfugo alafu unafuga kiolela, yani unalishia nje. Hicho ndo ninachokimaanisha. Kitu cha kwanza uwe na eneo. Kwa hiyo kitu cha pili, usafi wa eneo. Usafi wa eneo tutazingatia sana usafi wa banda. Kitu cha tatu tutazingatia ubora wa chakula. Kitu cha nne, usafi wa chakula. Lakini kitu cha tano ni umakini katika kulisha, na kitu cha sita ni tiba. Tukija katika eneo lako, unatakiwa uwe na mabanda mazuri mazuri, masafi, yenye ubora. Kitu cha pili, zingatia ubora wa chakula. Ninaposema ubora wa chakula, tuna maana kwamba chakula chako kina nutrient zipi, au ndani ya hicho chakula kuna ingredient zipi, ili mfugo uweze kunenepa. Ninasema nguruwe aweze kunenepa, mbuzi aweze kunenepa, au ng'ombe wako aweze kunenepa, chakula chako kinatakiwa kiwe na ubora gani? Vitu ambavyo vinatakiwa visikosekane katika chakula chako ili mfugo wako uweze kunenepa ni hivi vifuatavyo. Kitu cha kwanza ni vyakula ambavyo vina protini ya kutosha. Hakikisha unampa mifugo yako chakula ambacho kina protini ya kutosha. Vyakula ambavyo vina protini ni kama mashudu. Mashudu ina protini ya kutosha. Lakini kitu cha pili, unaweza ukatumia pia soya mafuta. Kuna soya kavu au soya dry, alafu kuna soya mafuta. Kwa hiyo ndani ya hiko chakula chako hakikisha kuna soya mafuta, iwe ni nguruwe ambao namaanisha wale nguruwe ambao ni growers, au chakula chako kiwe na protini ya kutosha. Kama sio mashudu, hakikisha aidha kuna soya, iwe nguruwe, mbuzi au ng'ombe. Lakini kitu cha pili, chakula chako lakini mzima kiwe na carbohydrate, yani chakula nutrient ambazo zinaenda kumpa nguvu huyo mnyama wako. Carbohydrate unaipata kwenye vyakula gani? Tunajua vyakula vyenye carbohydrate au vyakula vya wanga kwa Kiswahili. Vyakula vya wanga ni kama mahindi. Ukiachana na mahindi, majani yana protini, yana wanga. Umeona? Kwa hiyo ndani ya chakula chako kuwe na mahindi, weka pumba pamoja na mahindi yenyewe yale ya kubalaza, ukichanganya pamoja na ile ambayo tumesema mwanzo protini ambayo utawekea mashudu au soya. Lakini kitu cha tatu ni madini. Kuna madini mbalimbali katika mifugo. Madini ni kama vile kwa nguruwe, kwa ng'ombe, kwa mbuzi. Hakikisha kuna jiwe la kulango, kuna jiwe inaitwa mineral block. Ni kama hili hapa, ngoja nikuoneshe. Hili hapa una mineral block katika shamba lako. Hii inaenda kumpa madini. Lakini Hakikisha chakula chako unachompa kina vitamin. Vitamini tunavipata kwa vyakula mbalimbali na wengi wetu tunavijua. Unaweza ukawa unampa zile vyakula ambavyo ni laini laini kama michicha, mboga mboga zile, kama nguruwe unampa michicha, unampa hizi cabbage, unampa hizi Chinese, nguruwe wako atanenepa. Kitu kingine katika chakula unatakiwa uzingatie maji. Huwa tunasema ratio ya maji, uwiano wa chakula na maji at least iwe kilo 1 kwa lita 4. Yaani mnyama anapokula kilo 1 ya chakula apate maji lita 4. Hapo utakuwa unazingatia kabisa hatua za kumnenepesha mnyama wako. Lakini tukiachana na issue ya chakula, tumeshaelezea vitu ambavyo unatakiwa tuzingatie katika ubora wa chakula. Nimesema tuwe na protini ya kutosha kwenye chakula chako, tuwe na chakula cha kumpa mnyama wako nguvu ambavyo ni vyakula vya wanga, mahindi na pumba. Lakini nikasema mnyama wako lazima awe na jiwe la kulamba, lakini pia mpatie multivitamin. Lakini tukaja na maji. Maji yenyewe usimpe tu bora maji, mpe maji yaliyo bora, maji masafi ambayo hata wewe unaweza ukayanywa yale maji. Mpe maji masafi. Tukiachana sasa na issue ya chakula, ubora wa chakula, tuongelee usafi wa chakula. Unaweza ukampa mnyama wako chakula bora lakini kisiwe kisafi. Nina maana kwamba kuna wafugaji wengine unakuta anawapa chakula ambacho ni bora lakini sio kisafi. Chakula kimetoka jalalani. Ameenda ameokota makapi ya chakula kwenye jalala, anampa mifugo yake, anampa ng'ombe, anampa mbuzi, anampa nguruwe. Ile sio sahihi. Kwa hiyo licha ya kuwa na chakula bora, lakini hakikisha chakula chako ni kisafi. Hatua nyingine inayofuata ni usafi wa banda au eneo. Lile eneo ambalo unamfugia mnyama wako hakikisha ni safi. Nikiwa na maana kwamba banda la nguruwe, banda la mbuzi, banda la ng'ombe, hakikisha hilo banda linafagiliwa kila siku, hilo banda linasafishwa, linadekiwa, linasafishwa kwa maji, linakaushwa, linabaki safi. Tukiachana na usafi wa banda, ni usafi wa mnyama. Wanyama wote tunajua wanapendelewa kufatwa na wadudu kama hawa matics. Nguruwe anashambuliwa na ticks, mbuzi anashambuliwa na ticks, ng'ombe anashambuliwa na ticks. Hivyo basi ni lazima tutengeneze utaratibu wa kuwaosha wanyama wetu. Na tunawaoshaje wanyama? Awe mbuzi, awe ng'ombe, awe nguruwe. Mnyama wako lazima kwa wiki at least umuoshe mara 3 kwa kutumia dawa za kuoshea mifugo ambazo ni dip. Unaweza ukatumia Cyber Dip, unaweza ukatumia Paranix, unaweza ukatumia Tiktiki au ukatumia Tixifix au dip yoyote ambayo unaiona ni dip nzuri. Uwe na utaratibu wa kumuosha mnyama. Ni kwa nini tunamuosha mnyama? Tunamuosha mnyama ili kuua wale wadudu ambao wanashambulia mnyama kupitia ngozi kama vile kupe, ndorobo, wale matiksi wote. Wale wadudu ukiwaacha wakaanza kumshambulia mnyama wako, wale wadudu ndo wanaweza kuchukua ugonjwa kutoka eneo moja na kuuleta kwa mnyama wako, au kutoka kwa mnyama mmoja na kumleta kwa mnyama wako. Na mnyama akipata ugonjwa, ujue ukuaji wake ni lazima utadumaa. Hivyo basi ni lazima uhakikishe una utaratibu wa kuwaogesha wanyama wako. Tukiachana na kuwaogesha wanyama wako, kitu kingine ni lazima tuzingatie chanjo za mifugo. Wanyama ni lazima tuwe na utaratibu wa kuwachanja. Mfano, kuna dawa zingine unatakiwa umpatie mnyama wako hata kama haumwi, yani kabla hajaumwa. Mfano ni dawa za Minyoo. Sio usubiri mpaka nguruwe aumwe apate minyoo au mbuzi apate minyoo au ng'ombe apate minyoo. Hapana, unatakiwa uwe na utaratibu wa kuwapa dawa za minyoo, iwe ni minyoo ya ngozi au minyoo ya tumbo. Unatakiwa uwe na utaratibu at least kwa mwezi wapatie mara mbili dawa za minyoo. Tukiachana na hilo hapo, nikwambie kitu kingine ili mnyama wako aweze kunenepa ni kumuondolea stress. Kama ushazoea kumpa mnyama wako chakula muda wa saa 2 asubuhi mnyama amekula, saa 3 mnyama wako amekula, basi hakikisha ile mida unayompa chakula ndo ile ile unatenga kumpa chakula, kwa sababu ukimcheleweshea chakula unaanza kumstresi mnyama wako kwamba labda leo sipati chakula, anaanza kupiga makelele. Lakini kitu kingine ni tiba. Tunajua kwamba magonjwa ni changamoto yanayomfanya mnyama adumae. Hivyo basi ni lazima immediately mnyama anapopata ugonjwa tuweze kumtibu haraka. Kwa hiyo ni lazima tuzingatie tiba za magonjwa. Ikitokea mnyama wako ameugua, labda ameugua homa ya matumbo, anaharisha, mtibu haraka. Labda mnyama wako amepata minyoo, mtibu haraka. Labda mnyama wako amepata deficiency ya kitu fulani, hebu chukua hicho kitu ambacho unaona ni upungufu, mpatie haraka. Kwa hiyo tiba lazima tuzingatie kwa usahihi. Tukiachana na hivyo vyote, kitu kingine kabisa ambacho unatakiwa ukikonsaini mnyama wako aweze kunenepa, wewe mwenyewe mpende mnyama wako, wewe mwenyewe mjali mnyama wako, wewe mwenyewe upende ufuge. Hivi vitu nilivyokuelezea ndugu yangu, mimi kama mimi vimenipa matokeo, na wewe ukivifuata kwa hii mifugo mitatu niliyokuambia, utanenepesha wanyama wako kwa haraka zaidi. Yaani ukifuga nguruwe wako ndani ya miezi 6 utakuwa unaweza ukamvuna kilo 50, kilo 70, kilo 80. Sio unakuta umefuga nguruwe miezi 6 afu unapata kilo 20, kilo 30. Hiyo sio nzuri. Kwa hiyo tukitaka tunenepeshe mifugo yetu ni vyema tukazingatia hivi vitu tulivyovisema. Asanteni sana, karibuni tunenepeshe mifugo yetu.
Ili kupata mafunzo zaidi, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Pia usiache kulike, kucomment na kushare kipindi hiki.